Jirani 6:17, Mariam Kitosi Kinara, Riyama binti Ali, mashallah umependeza sana, lakini Mwijaku ameua.
Asante kabisa, amechinja.
Umependeza mno.
Hii yote ni kwa sababu ya DJ Na. Ya, naomba
Afu unajua kuna asa mbona
Wametufunika.
dunia ijue.
umetoa?
Hebu irudishe DJ na
Kuna ile nani nyekundu nyekundu.
Naomba dunia ijue leo naongea
wametufunika.
Kwa sababu ukivaa hivyo alafu ukipita hivi yani kuna
Kitu fulani hivi.
rangi fulani udamudamu. Mimi nikwambie Mariam Kitosi ya mahali, rumors zimekuwa nyingi. Yanasemwa mambo mengi sana kuhusu mimi na DJ Na. Kuna watu wanatusimanga, kuna watu wanamfanya ajione uncomfortable kazini, watu minong'ono kwenye corridor iko mingi. Kila mtu anasema lake, mimi na DJ Na.
Kuhusu wewe na DJ Na.
Mimi niwaambie, yoyote mnaosikia mwacheni DJ Na aenjoy maisha. It's her time naye. Huu ni muda wake DJ Na, mwacheni aishi maisha yake aenjoy.
Ndio.
Minong'ono nong'ono, sijui hadithi na Mwijaku anatoka hadithi jamani, minong'ono nong'ono hatuitaki. Ni date naye, ni
Kola unathibitisha ni kweli au
Yaani huyu
si date naye, niwe rafiki yangu, awe mwandani wangu, none of your business.
sio kweli? Mbona unatuchamba jamani?
mimi nataka nimwambie huyu bwana.
Maneno yamekuwa mengi sana.
Mariamu, huyu bwana mbabaifu.
Sina babaifu.
Nisikilize.
Nimeinua mikono sasa hivi. Hata Mariam simtaki tena.
Huyu bwana mara kidhaa
Toba.
Mariam sikutaki.
nisikilize. Kwani usi alimblock DJ na huyu kwenye grupu bila sababu?
Nimemwanblock wivu.
Wewe umuelewi huyu?
Ni wivu.
Umjui huyu?
Wivu.
Mi wa kukataliwa siku ya Valentine.
Ndio ujue
Nimekumwaga kweupe.
Nyinyi jamani nyie.
dawa hajanywa kaka.
Nimekumwaga mweupe. Yaani kweupe nimekumwaga.
Dawa hajanywa kaka.
Yaani kweupe nimekumwaga. Na hii ifike salamu kwa yoyote,
Riyama anasemaje?
Dawa hajanywa, msamehe.
kama kuna mtu na DM sasa hivi namwambia maneno mazuri, ajue hayo maneno nimeshamwambia DJ Na.
Kwamba unamdanganya.
Yaani yoyote kama na DM sasa hivi namwambia maneno mazuri, yani namdanganya.
Haya, wifi chukua hiyo, wifi chukua hiyo.
DJ Na ameshamaliza maneno yote mazuri ya kwako.
Make wifi naye atakuwa anaambiwa maneno.
Wifi chukua hiyo, ishi nayo.
Yaani asikie. Kwa sababu DJ Na anafanya naye kazi.
Na leo umeweka hadharani.
Moja kati ya ma DJ ambao wanajua kazi yao nini wanafanya.
Na nipeleke kwa mganga wako.
Mganga wake sio muongo.
Nipeleke. Anipeleke.
Mganga wake kunti.
Sasa wewe mbona umemshika vizuri nani?
Asi muongo kuntu. Kuntu kuntuba. Haya, kama.
Bwana leo ndugu yangu Mariam Kitosi na Riyama Ali barabarani kila mtu nyekundu.
We.
Mpaka najiuliza hii nyekundu ina ishara gani?
Si ya mapenzi.
Au ndo ishara ya upendo? Na leo nataka tumtafute mtu atuambie ishara ya rangi nyekundu ni kweli upendo au damu?
Mwijaku au
Na pia
Abu Kiba
hatari.
au inavuta mapepo.
yuko studio hapa. Nipige picha mdogo wangu. Nipige picha.
Au inavuta mapepo.
Mdogo wake Alikiba saizi ananipiga picha.
Wakati napita pita kwenye mitandao Mwijaku, naingia tu muda sio mrefu, posti ya kwanza nakutana na posti ya Diamond Platnumz akiwa amemposti Zuchu na ameandika maneno matamu sana. Na nukuu alichokiandika:
Sana. Ya nukuu, ya nukuu.
Ndio.
lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndiyo wewe kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako, na I cannot wait for our big day. Hashtag big day. Unaniangusha tu kwa kutokujua kwamba huyu anakupenda kiasi gani na kuacha hawa nzi, tumeitwa nzi, wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tu vitu vitu kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine's Zoo. Alafu kuna emoji ya kopa na ua la rose.
Tunataka ndoa.
Maneno ya nimependa. Tunataka ndoa, maneno ya ulaghai.
Tunataka ndoa.
Kasema I cannot wait for our big day. Mtu akikwambia big day anazungumzia
Tunataka ndoa.
When
ndoa.
Tumechoka maneno hata
maneno
Wakati nashuka kidogo niliona nani pia Billnass, ngoja nitafute.
kwenye kanga yapo.
Billnass pia amemposti Nandy hapo, kaandika
yeye huyo sawa, yuko
Huyo si
maneno mazuri.
kwenye ndoa.
yuko kwenye ndoa.
Huyo haina shida, yuko kwenye ndoa.
Mume
Huyo mwenye kuboboja maneno mengi mwambino
mama,
Tunataka amuoe.
amuoe, sio
binadamu hamna jema.
Zuchu wife material bwana.
kumlaghai na maneno, unamlaghai na maneno.
Kuoa ni swala la mipango na linahitaji muda pamoja na utulivu.
Mipango ipi Mariam? Ipi?
Vitu watu hawakurupuki tu.
Ushabalehe, una kazi nzuri, riski inaingia, ni kuoa tu. Kufa jamani, hakuna taarifa, ni kulala kuamka, kama kuzima taa na kuwasha. Ukisema kesho kesho itaganda hiyo, kwa sababu kesho ya Mungu sasa hivi ya kwetu Mariam.
Ndo nasema watu wana mipango yao, hatuwezi kujua mipango ikoje, lakini kama jambo tayari liko kwenye mpango kwamba ndoa itapita, basi tunaombea kheri ndoa ipite. Lakini ukipita kwenye mitandao pia, kama alivyosema Mwijaku, kuna rangi nyekundu, kuna maneno matamu, kuna nyimbo nzuri zimewekwa, wengine wameamka wanaposti watoto, basi heka heka tafrani.
Raha, raha, kila mtu nampendaye.
Kumechangamka. Kumechangamka majirani. Lakini leo ndo Ijumaa, ndo ile siku ya Sugar with my Valentine. Kwa hiyo inawezekana kabisa zawadi nzuri ambayo unatamani kumpa mpenzi wako ukaifanya itokee pale Warehouse Masaki kwenye show ya Nandy ambayo inaitwa Sugar with my Valentine, special kabisa kwa ajili ya siku hii ya wapendanao. Na si baadaye tutakuwa tuko pale, si ndio?
Ndio.
Na unauliza tarabu tena. Leo nani atabaki leo?
Tutakuwa tuko pale. Mwijaku atakuwa na DJ na Leo atakuwa na Mwijaku.
Kabisa. Wewe utakuwa na nani?
Mimi sasa ndo shapigwa chini.
Leo tena na Mwijaku.
Leo.
Shetani.
Mwijaku umemchanganya Mariamu.
Mambo ya kishetani.
Mwijaku umemchanganya Mariamu.
Umeamini kaumia? Umeamini kaumia?
Anasema DJ Na atakuwa, sikiliza Mwijaku, DJ Na atakuwa na Mwijaku, Leo atakuwa na Mwijaku, basi mimi nitakuwa na wewe ndugu.
Na Mariam sikutaki.
Ila hapo aliposema mambo ya kishetani.
Mambo ya kishetani hatutaki sisi. Watutia mambo ya kishetani hapa. Hii nchi imenyoka. Hebu mkanye mwambie mambo ya kishetani hatutaki.
Mambo ya kishetani hatutaki Mariam.
Mwijaku niache. Nimecheka mpaka nimelia. Hivi Mwijaku una nini lakini?
Umeona?
Hebu niache bana, ulimi hauna mfupa.
Umeona
Riyama atakuwa na Leo, lakini mimi ndo kama mlivyosikia nimepigwa chini. Nitaondoka hata na producer, nitabeba hata na jiwe.
Kibuti.
Sasa si na mwana abebe jiwe.
Abebe jiwe.
Basi mimi nitabeba jiwe. Sasa nitafanyaje?
Huna la kufanya. Huna, nakwambia.
Si lakini nitaenda kupewa raha pale na Nandy, Yami, Aslay
Kweli.
Wewe sasa ngoja nikwambie.
pamoja na Nenga.
Mimi nikushauri kitu kimoja Mariam Kitosi. Ujuaji acha kwa wanaume. Kwa sababu leo utaweza ukajikuta na ndo mimi wewe sikutaki, nimeshasema live.
Wewe kuniacha uniache afu uniseme sitaki. Sasa basi usiniseme.
Sasa unampa maoni ya nini
Nakushauri
Eti sitaki nishauriwe.
na nasaha?
rudiana na maex wako. Leo siku kwako itakuwa nzito sana. Alafu ubaya ukiwa single siku ya leo haiishi.
Inakuwa ndefu.
Ndefu.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Ni kama Januari vile siku ya leo itakuwa.
Nani toka jirani imeanza mpaka saa hizi mimi nikajua basi saa 7 tushafika. Kumbe ndo kwanza saa 6 dakika 25.
Ndio.
Mwijaku umejua kunipiga na kitu kizito. Lakini basi ungesubiri hata leo ipite. Kwa nini lakini?
Ndio nimekwambia hivyo.
Na ninakulaani, nikwambie hutafanikiwa tena.
Sikutaki.
Ndio.
Niko na DJ na leo.
Jana alijiongelesha, nilikuangalia.
Huwezi kunifanya. Ukana, sasa mbona ukunionya?
Kwani mmemsahau alivyoanza na Naka akafata kwako alivyokuja Isha akawakana na madola akamtunza?
Mbona ukunionya?
Wa maana huyu.
Kabisa ilibidi asome alama za nyakati.
Ndo kakaangu tu, sitakumaliza maneno.
Na
Mungu amekupa kiroba chako hicho.
Na kibeba nahangaika nacho.
pambana nacho.
Lumbesa langu.
Huna namna.
Kwa hiyo jamani, karibuni sana, tuko mpaka saa 8 mchana, tuko na Mama Mawigi hapa tayari kashaingia kapendeza mwenyewe.
Na leo atatuambia mwandani wake anayempenda Valentine's wake
Kabisa.
Nani?
yuko wapi?
Au kaja naye? Labda yuko pale nje.
Tutamjua. Kwa sababu maneno yamekuwa wengi, watu wasema Mama Mawigi ana kitoto kidogodogo, anakitunza. Maneno yanasemwa.
Watoto hamna adabu nyinyi, yamekuwa hayo.
Nakwambia hapana.
Yeye ndiye ana adabu.
Na mimi leo nataka uthibitishe useme, kwa sababu mwenyewe nishasikia mpaka kuna muda mwingine naogopa.
Hana.
Naambia kwa wewe unakubali, kwa ni baba mdogo.
Unaogopa nini sasa?
Akamwambia lakini hatutaki watu wajue. Nikamwambia wewe leo Mama Mawigi utaweka wazi. Leo siku ya Valentine's unakula na nani usiku wa leo?
Mimi naweka mambo wazi tu, siwezi kuwa na mtu namweka kwenye mfuko ka ugolo. We wazi baya na hadharani tu.
Mambo hadharani.
Leo naweka hadharani.
Kabisa leo.
Bas!
Tumemaliza.
Bas! Bas!
Jambo limeisha.
Bas! Naomba live tuende Crown TV. Live tuende Crown TV.
Ndio, ndio.
Pige msemo haraka.
Maana itakuwa exclusive hii.
Live, unajua live nini?
Live. Nchi inatikisika. Nchi inatikisika.
Anajua live ya nini?
Mama Mawigi anaweka wazi leo. Bas.
Babu Mawigi leo anaonekana.
Baba Mawigi anajulikana live leo.
Kumbe atakuwa anaitwa Baba Mawigi.
Bas. Bas. Msemo tunaomba tuende live pia na Crown TV.
Lakini tuko live kwenye YouTube ya Crown Media TZ. Kwa hiyo unaweza ukapita pale ukatutazama, lakini wakati unatusikiliza pia kupitia 92.1.
Ndio.
Tuko na Mama Mawigi hapa, tutapiga naye story. Lakini leo ni siku fulani hivi laini laini, hatutaki mambo mengi, hatutaki kuchoshana, mziki mzuri kidogo, story za hapa na pale, basi inakuwa fresh tu, au sio?
Kabisa.
Karibu sana Mama Mawigi.
Asante sana.
Habari za utokapo?
Ni nzuri tu.
Tumefurahi kuwa na Wewe kwenye jirani kwa siku ya leo.
Sawa kabisa, nami nafurahi pia kuwa hapa.
Watu wakikuangalia wengine wanasema huyu mama Mawigi ndio wale kina mama ambao hawataki kuzeeka. Wenzake sasa hivi wako wanafuga huko, wanalima, ye yuko mjini anahangaika na vitoto.
Na wengine wanaongea vibaya, wanasema wanamrejea Mungu.
Wengine wanamrejea Mungu.
Sijui walimuacha.
Kumbe mwasikia.
Akili mbovu kabisa. Utakusema umri wako mrejee Mwenyezi Mungu, kumbe ulimwacha. Wewe ukimwacha Mungu utaishi. Yani watu
Na ndio unawapa ujumbe hapa.
Nimependa jibu hilo.
yani watu wanatofautisha kwamba kuswali sana kushinda kanisani ya msikitini huko sio kumrejea Mungu.
Ndio.
Mungu tuko naye.
Kila siku.
Siku ukimwacha Mwenyezi Mungu wewe unazimika, haupo. Kwanza sio mwanadamu, ni shetani.
Umekwisha.
Sasa hili swala la kusema nashinda kanisani, labda baada ya kuvaa mkufu navaa msalaba, hivyo sio kumrejea Mwenyezi Mungu. Hivyo ni vimapambo na viuatilifu tunasema Wakatoliki. Unavaa viuatilifu.
Mapambo na viuatilifu kabisa.
Inaweza kuwa roho yako sio safi kabisa. Ile ni cover ya nje tu umeifunika na yale madude watu wakuogope. Au unawahi kanisani kwa sababu una usafiri, gari jepesi ndio maana unaenda.
Show.
Au una cheo kanisani, unawahi kukusanya hesabu upate mchanganuo, upate cha juu. Kwa hiyo mimi sio kwenda kila siku, usinihukumu. Kwa hiyo sisi tunafanya hivi vitu. Mimi napaka wanja lipstick, makeup nini, wazee wenzangu wanasema anataka ujana huu. Sio ujana, kuna mahali pameandikwa makeup ni ya mtoto. Kwanza niwaambie kitu kingine wadada, makeup ni ya sisi wazee.
Ndio. Kabisa.
Tufunika haya mataluma.
Eti mataluma.
Kweli.
Na Kiswahili nasema uso uzuri hauhitaji marembo. Sasa uso umenyooka na ulemba nini? Hawa sio matumizi mabaya ya
Ya makeup
Ya ngozi.
makeup na vipodozi.
na vipodozi.
Hivyo tupake sisi ili nikiangalia wajukuu wasikimbie.
Nimependa.
Hivi unajua kwa nini unaweza kuwa mtoto mdogo, binti umeelewa kijiji fulani, wanakuona safi tu. Ukazaa watoto, ukazeeka, ukianza kuzeeka unaitwa mchawi. Kwa nini?
Kwa nini
Unavyojiweka.
Mbadiliko ule wa sura, makunyanzi nini, macho mekundu, kila ukiangalia akiangalia kitoto chako kitaumwa.
wanaanza kuogopa? Wanajua utapiga zongo.
Mbona ni yule yule alikuwa hapa tangu jana? Sasa mimi nawaambiaga wazee, jiwekeni vizuri, kwa sababu mlitulofikia sisi tuna sura za kutisha.
Ndi.
Sasa usipoirekebisha utatisha vijukuu, vijukuu utazeeka salamu kwa mama zao, utaitwa mchawi.
Ila mama Mawigi. Ndio.
Usikatae. Natural, achie watoto. Leo unaacha nywele timtimu, uso umekunjana.
Au misitu.
Uso umekunjana na nywele na mvi zinavyotuangaza. Haziji kwa pamoja kichwa chote kiwe cheupe. Hapa ziko nyingi, tunaita katutula kwa Kihaya.
Hapa kidogo.
Hapa peusi, hapa basi na uso umejikunja, ukimwangalia mtu haya yeye anasikia kufa.
Kama umeramba ndimu.
Mboga yake kama anapita nayo anaona ni chacha. Sasa kwani usijiweke vizuri?
Kabisa.
Sisi ni muundo wa kuvaa vitu vizuri.
Alafu limegundua leo Mariam, Mama Mawigi kafanana sana na Koi.
Sana.
Tutafika tungoja malize.
Sana.
Usimtoe kwenye reli.
Kumbe Koi ana sura ya mama.
Kwa hiyo mama, kwa hiyo kujiweka, yani ujumbe kwanza umewafikia wale ambao wana commentigi. Lazima mtu ujiweke vizuri, uvutie.
Tena kwenye uzee. Kwa sababu huu ni umri wa kuchafuka. Nywele zenyewe zina mchanganyiko, hazieleweki. Uso wenyewe kama ninavyokuambia mataluma, ulikuwa na jicho kubwa unalembua dada linaanza kudumbukia kujificha mbali.
Ninaenda ndani.
Hautafanya. Yani inaitwa mijicho sasa, sio kwamba jicho. Sasa yeye asipojiweka vizuri unategemea nini wanadamu?
Wai,
Unawaangaza.
Sikia mambo hayo.
Kwa hiyo mama Mawigi, kwanza nimependa majibu uliotoa, umetoa majibu mujarabu kabisa kwa vijana, kwa watu ambao wana commentigi, yani wewe.
Yamenyoka.
Lakini sasa unaona unavyojipamba hivi, unajua unawavutia vijana. Nisikufiche, vijana wanajikuta wanavutiwa na wewe. Sasa vijana wakiwa wanakuja kwako unawajibu nini? Kwa sababu mimi najua DM yako itakuwa wako mtu anakufuata kabla, naomba tumalizie uzee pamoja, tustiriane, kwa sababu unavutia sasa hivi, nisikufiche. Unawajibu nini au unawaambiaje vijana wanaozama DM?
Wale nawajibu vizuri tu, kwa sababu huwezi kuwa kijana mimi ukaniambia mimi nikakulee. Umeelewa? Wewe ulishalelewa kwa mama yako, kwa kufungua pampers na nepi, umekaribia, umekamilika. Sasa fukuziana na vijana wenzio ili upate familia, kwa sababu kwanza mimi huwezi kupata kitu kwangu.
Kwa nini? Hiyo sasa kauli hiyo. Sasa unarudi pape kwenye maneno yako. Kwa nini asipate kitu?
Nia ya kufanya mapenzi si bure tu, ni hatimaye kuzaa na kuwa na familia.
Kweli.
Si unanielewa?
We naye umesoma unafukunyua nini kipindi cha mchana hiki na watoto Mwijaku?
Kweli. Kwa lazima
Umeona?
We una D mbili tayari.
upate familia.
Una mchimba chimba nini mama?
Ana mbili. Kwa hiyo sisi kijana akija kwangu tamuelewesha hayo tu. Hatutakuwa na ugomvi.
Hajakosea, najua kuna wabibi wanawalea kweli wa mama ambao wana adabu, lakini mimi namuelewesha nia yoyote ya mzazi sisi ni kumuona kijana anafikia mahali, anaanza hayo mambo, anachakalika, anapata familia.
Ana enjoy maisha yake.
Kuenjoy sio kufanya mapenzi tu. Sasa mtu asije na njaa zake kwamba
Akaona Mama Mawigi hapa kashajipata huyu.
Kwamba nikiingia pale mimi nitalelewa, sijui nitaitwa sijui sijui wanaitwa sijui vibenteni, sijui siku hizi mmesema mishangazi, washangazi, lakini ni akina hawa umri huu.
Nitakuwa na wewe Dubai wapi na pele.
Mimi hawezi kusema nina shangazi. Libibi shangazi.
Yaani wewe sio lishangazi.
Ni bibi shangazi.
Wakati Mama Mawigi tuko naye hapa na tutaongea mengi yatayajibu, nikupe habari njema kutoka Mtabe App. Dunia sasa ipo kiganjani mwako, ushindwe mwenyewe kupata elimu.
Ndio.
Sisi kama Mtabe App tumekuja na application ambayo itakuwezesha wewe ndugu yangu kuweza kupata elimu kiganjani mwako, tena kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Humo utakutana na kozi mbalimbali ambazo zitafanya usome, uelimike, na baadaye utafanya mtihani, utaonekana umefuzu, na kama umefuzu na unakuwa sehemu ya watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yako. Download application sasa hivi ya Mtabe App. Kama unatumia Play Store au App Store, basi download uweze kuanza kuenjoy, au ingia www.mtabe.co. Hapo utapata mengi na kuyajua yaliyomo yamo. Lakini unaweza kutupigia simu kwa 0674 33 50 83.
0674 33 50 83.
Yes, tunasema Crown, tunasema Bukua na Mtabe ndio chimbo la kuelimika.
Mtabe. Ndio maana yake.
Nije bado kwako Mama Mawigi.
Ndio.
Rumors zimekuwa nyingi zinasemwa pembeni. Sijui kama mwenyewe utakuwa umezisikia kuwa mbali yuko mkubwa mwenzio. Wengine wanasema lakini sio makamo yako, mpo mnamalizia uzee, lakini hutaki kumuonyesha kutokana na brand yako na kwa sababu uko na watoto wakubwa, hiyo imekuwa siri. Lakini baadhi ya watu wameshaanza kumjua kwa siku ukiwa mazoezini anakusubiria. Hizi rumors unazipokeaje kwanza?
Kwanza kusema kuhusu watoto, Kiswahili wanasemaje? Apendwaye na babako ndo mamako, na apendwaye na babako ndo mamako.
Ndio.
Mimi kuhusu watoto hawezi kuzuia hali yangu kabisa.
Kabisa.
Nafsi yangu inachotaka wakatae. Ni mimi tu binafsi. Mimi kweli nilikuwa na mwenzangu,
Ndio.
Mwenyezi Mungu akamuita miaka kadhaa iliyopita, na mimi nikaangalia miaka yangu, ni mwili unahitaji mapumziko. Jamani, nimechakalika utoto kote huko mpaka leo bado nijitumikishi? Hapana. Alafu nyie mnajua vijana mapenzi yana stress.
Yana stress sana.
Ana katlesi, kababu, kachori.
Na kila kitu.
Hakuna kujaribu.
Yaani ni mix hiyo.
Hakuna
Porojo.
Ukiingia umeingia.
kujaribu. Kwamba mimi ni mzee, tusipeane mawazo, unajua ameshakuwa mtu mzima, utakuwa unakuja unaondoka. Walai utaanza kumwaza. Utaanza mpiti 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 mpiti. Na ujue mwanaume atakuja kwangu mimi sio mwanamume maskini, atakuwa mtu fulani hivi. Sasa mtu fulani ana vitu fulani. Ana wengine akina Rihanna.
Lazima atakuwa nao.
Kwani sio maskini?
Kina nani?
Kwa nini?
Kina nani unasema wengine kina nani?
Utaki?
Kina Riyama.
Warembo wengine hawa.
Mama.
Sasa mimi nitaanza kuangalia warongi dingi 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 dingi.
Kwa hiyo wasiokuwa na hela hawana nafasi.
Sasa mtu mzima.
Yaani asokonela atamwanzaje huyu?
Anga yeti anakuja kutafuta nini?
Yaani anamwanzaje? Unamuombaje namba yake ya simu?
Kwani mapenzi tulisema sio pesa jamani?
Kwa umri wako?
Kumbe tuko pamoja. Kwa umri wangu mimi ni pesa, ni raha, ni kwa sababu mimi sasa hivi nataka kwenda vacation maeneo mazuri, kwenye ma swimming pool, hoteli za maana, nivae vizuri. Sina nini nilobakiza. Hakuna mtoto nasomesha mimi niseme nataka ada. Yaani mimi sasa hivi nimebakiza ni raha tu. Mimi hata kwenye kazi hizi mtu akiniita mama, njoo nifanye kazi hapa, kuna future, ambia we future tafuta wewe.
Mimi nishatafuta.
Mimi nataka leo, nibonde leo. Mimi tumalizane leo. Kwa hiyo na mimi anayekuja kwangu awe na pesa na awe tayari kustarehe. Tuseme sasa hapa Morogoro kwenye upepo tuondoke.
Tua maana sana.
Mama Mawigi ananyosha.
Kabisa. Mambo yapendayo kitosi hayo Mariam.
Hajapinda.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana nikaepuka hayo, nikasema mimi ngoja nipumzishe nafsi, nisuluhishe tu kesi za watoto. Kwa sababu ziko nyingi. Mimi nimezaa watoto 6 wakubwa kabisa, mwisho wa ndo pale meneja wangu yule
Mashallah.
Huu ndo wa mwisho.
mtoto wa mwisho.
Viwanda.
Na ndo meneja.
Ah, sasa.
Sasa hawa wana kesi zao nyingi tu. Zote zinakuja kwangu.
Kweli.
Mimi najua nina maadui wengi kuliko wa watu kuliko wa kwangu. Kwa sababu anayeachwa ni adui yangu mimi, mama anamwendekeza. Tena kama koi wanafanana yule hadi tabia.
Wanasema.
Wakija huku watoto sita wote na kesi zao. Sasa niongeze na za kwangu. Hiyo pressure nataka kumsingizia Mwenyezi Mungu kwamba si kila mtu mzima ana pressure bwana. Zingine tunazitafuta. Kwa hiyo upande huo Mwijaku usitaki kupiga kelele kama mama Mawigi leo utamuona. Hayupo.
Hayupo. Uko mwenyewe unakula zako maisha na stress zako naona.
Niko single nakula maisha.
Na nataka kuwaambia, kuwapa ujumbe majirani nyie ambao mnatuambia wewe ushafika ushangazi Mariam bado unachagua nini? Mama Mawigi mwenyewe anachagua, anasema anataka wa kustarehe naye, mwenye hela, mwenye vigezo.
Ndio manake roho haizeeki eti.
Mariam Kitosi huyo nani? Unajua kumekuwa na yale maneno watu wanasema kwamba unajua mwanamke anaanza kuchagua chagua sana wanaume kwenye umri fulani, unakuta wanaume wanamfuata, wanataka kumuoa, anachagua, analeta masharti mengi. Alafu ikifika umri fulani anaanza kupiga goti, anaomba sasa yeyote atakayekuja ili aweze kumpokea twende.
Twende.
Kuna ubaya wa mwanamke kuchagua aina ya mwanaume ambaye anataka kuishi naye au kupendana naye?
Hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Ila ni kweli kwenye udogo huko.
Mariamu ameongea kwa hisia, nimemwonea huruma.
Au usinione huruma, mimi niko vizuri.
Na sawa. Mm.
Kwenye udogo huku tunasema ubaya kuna kupoteza, kuna kupoteza.
Mm.
Kwa sababu ndio hapo nipo mwanzoni kwamba lengo letu familia, jamii nzima ni kuona kijana anapata familia. Sasa ukichagua chagua huku mwanzo, unaweza kweli ukasikia wakati wa uhitaji wote wamesambaratika. Na sasa ndio uhitaji wa familia hupo. Umeona? Kweli ukaanza kupiga goti. Hata wazazi umeonaga hizo kauli za sijui tunauza kuku wa mayai, sijui nini na nini na nini. Maana ukisema tunauza ice cream watakuja watoto wa darasa la 3. Hakuna muoaji.
Hakuna muaji. Inabidi uuze.
Kumbe.
Uze kuku wa mayai walioacha kutaga.
Kwa anakuja watu wazima pale. Watamuona mtoto wako. Kweli. Hizo ni hekima hizo.
Kumbe ndo mambo yako hivyo.
Mbinu hizo, mbwinu hizo, mbwinu.
Mwanzoni kuna mbwa mkali.
Mm.
Binti wako miaka 20, 25 hivi ukimwangalia nakadiria hapo nasema hapa milioni kadhaa kwa bwana Rutainurwa, kwa kijana wake yule ambaye yuko Los Angeles, halafu inakwenda inasoma 30.
Mm. Mm.
Ai! Akipita unaona kama sawa mnalingana na mama, tunabadilisha mbwa mkali ile chana kui.
Mm.
Na mbwa kama alikuwepo anauzwa analetwa mwingine ambaye hawezi kung'ata watu.
Mm. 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 Nasikia kang'ata wageni.
Maana awepo mpona baki na wageni atabasamu.
Mm.
Basi sasa ndo bandika bao haraka hapo kabisa, tunauza kuku wa mayai walioacha kutaga.
Mm.
Wale waacha kutaga manake wakubwa ndio tunaenda kuwachukua.
Ili watu waje wakubwa kabisa, wengine ya supu, wengine wakwenda kukaanga kwenye mabaa. Umeona? Sasa umri huo ndio maana tunasema huku mwanzoni usichambue chambue sana.
Mm.
Kweli.
Umri wa mshangazi na kina mama wiki chagua bwana we.
Aje tajiri mwenye vigezo na masharti ambaye unakula naye maisha unapumzika.
Yes.
Mm.
Basi kwa sababu ndio lengo lako uko pale kula maisha tu, sio kuyatafuta.
Nataka kujua sasa Mama Mawigi, wewe umeingia kwenye comedy.
Ndio.
Na moja kitu ambacho kwanza leo ni declare interest. Moja kitu ambacho nasema nimefarijika watoto kuwa proud na kipaji cha mama. Unajua kuna baadhi ya familia hawawi proud na vipaji vya wazazi wao. Yaani wako tayari mama ampe amfungie asiwe proud, lakini watoto wako nimeona wapo proud na wewe. Nataka kujua comedy kwako ilikuwa toka zamani ulikuwa unapenda kuongea na kuchekesha, au ilikuja baada ya kuona watoto wako wamekuja na mfumo wa comedy na wewe ukaamua kujiangusha humo?
Sawa sawa. Na nalirudia mara nyingi ili sio kuwaona. Nimekuwa tu nachekesha chekesha. Unajua tofauti ya kuchekesha chekesha na kuchekesha.
Mm.
Kuchekesha chekesha ni kule kwenye vikoba, kwenye misiba, watu fulani hivi ambao kwenye msiba akiukonyeza kuna muhama. Unajua ataharibu tu hapa. Ataanza kuniambia wafio wanavyolia ni nini.
Mm.
Ndivyo tulivyo wajinga. Kikaa sehemu ya watu kuna vitu unaviona unaona.
Mm. Ndio. Muone. Sasa ndio nini tena mikope msibani, mikucha ila
Nadoboa tena.
Hizo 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 akili ya ye anazomea analia yani hizo.
toshaje vyombo. Mm. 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 Una Mm.
Unataka sifa.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa hivyo hata shule huko, hata wazee wenzangu ambao tumesoma nao huwa wana comment wanasema wewe ulikuwa mjinga tangu zamani, basi tu basi tu, yani hivyo.
Mm.
Sasa lakini rasmi Ambayo mimi sikuvitarajia hivyo.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimekulia mji huu mimi, unajua watu wanaigiza movie na waona natamani, lakini niko kwenye familia, niko na za watoto. Sasa na mimi ningeweza hichi kipaji nacho. Hizo yani usubutu haukuwepo kabisa. Mtoto wangu Uyokoi, mtoto wangu wa 4, na amekuwa ni mtundu balaa.
Kati ya watoto wangapi?
6.
Okay.
Hivi sisi huwa tunasema pesa mbaya. Kwa sasa hivi Koi anafanya uchekeshaji kama biashara. Lakini alikuwa ni mtoto mjinga. Mimi mpaka hivi anakuwa sijui kama niwahi hata kumfinya. Uwezi. Ameharibu wenzako wanakuja kumshtaki. Kwanza sura atakayokuja nayo unaanza kujiuliza, wewe unaanza kutoka kwenye mstari. Na anaweza kageuka kauliza wenzie, hivi nyie ni ndugu zangu kweli? Alafu mmeniweka kwa mama amekasirika hivi. Kuna mpango gani hapa?
Kwa ile comedy iko kwenye damu.
Utaangua kicheko, utamwacha.
Yataisha.
Yaani uwezi. Sorry. Fua kidogo. Mdogo wake dadake wanaofuatana aliwahi kunifundisha. Unajua watoto wanaofuatana wanachukiana. Na alikuwa ni mjeuri. Kwa hiyo vipigo vya hapa na paka. Akasema, "Ko mama, unajua unampendelea Koi?" Nikasema, kwa nini? Yeye hata aletwe na kosa gani? Huwezi kumpiga. Nikasema, jamani, sasa sina hoji kwanza. Akasema, yani huyu alivyo ukimhoji huwezi kumpiga. Yeye akifika yeye vuta butua.
Tandika kwanza.
Nikamwambia kuna hasira za hivyo. Unajua shetani naye mpaka mchochee. Nikuulize ubishe nini nikasirike ndo tuanze mambo mengine.
Ndio.
Akasema hapana mama, huyu utakujaga kumpiga huyu. Tukimleta tu anakosa linaeleweka, unamwachia. Kwa hiyo amekuwa ni mtoto wa hivyo hivyo mpaka alipomaliza shule yake. Akasema mama, akaanzia kwenye movie sana sana. Kipindi kile ndo Kanumba kafa. Watu wakawa wanasema mfano Kanumba na ule utundu. Nikagarimia sana kwenye movie kwa kina Dotnata, Mogo Mchungu, nani yule Jafet Kaseba. Kaenda mapolini humo akaona mimi movie mama inanichosha. Mimi si nachekesha mimi. Mimi napenda niwe mchekeshaji. Kweli akasema, lakini sitaki kuwa mchekeshaji wa hivi hivi. Tunaenda siku kwenye TV kwenye nini. Mimi nataka nitengeneze platform yangu kama Churchill Show. Akasema kweli, yani nifanye comedy iwe kitu cha starehe kama tunavyoona wa Kenya au Nigeria wapi huko. Kwa hiyo utafanyaje? Akasema mimi naenda Kenya kwa Churchill.
Hela Hela.
Kifua jamani. Valentine Day.
Baridi.
Ndio maana kanikimbia. Akaona kifua hiki wa nini? Sasa akafunga safari mpaka kule, akaenda akaeleza ndoto zake kwa Churchill. Churchill akamwambia, akampa afanye show. Akapiga show nzuri sana kwa sababu amesomea Uganda, anajua Kiingereza kizuri. Churchill akamwambia mimi nakusimika, nenda Tanzania, anzisha platform yako. Acha mambo ya kuniambia sijui wewe ni mimi na nije nakuja naleta nilete branch Tanzania wewe uisimamie. Nenda. Ndio alivyokuja kuanza Cheka Tu. Lakini wakati anaanza Cheka Tu akasema mama, naomba twende na wewe ukachekeshe. Ai, wewe mtoto we. We mama ni mchekeshaji, umetulea katika ucheshi mitaani. Nikamwambia vya mitaani viache. Vya mitaani viache. Vya kushika maiki hivi
mbele za watu,
umati ukakuangalia, ukawashushia kitu wakacheka wakashangilia, ukarudi kaongeza kingine, utaniua. Akasema hapana mama, utazoea. Ile fever stage ile kila mtu anayo, itatoka. Yeye ndiye alinihamasisha kweli. Ni siku tunafungua Cheka Tu, nikachukua maiki nikapiga kakichekesho kangu fulani, nikaona watu wamecheka.
Mwenyewe ukashangaa.
Inawezekana. Basi nikazidi kupata moyo ndio mpaka leo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.